Kibet, a man said to have been rescued from a tribe of monkeys that had partly brought him up in their ways. The rescue is said to have happened at Kocholo Forest in the 1970s, but it seems to have changed his life for good.
Unaitwa nani?
Monkey.
Sio Mangi.
Si monkey.
Unaitwa nani?
Kibet.
Kibet?
Kibet arap Chemargei.
Kibet Arap Chemargei. Kutoka wapi?
Kwa Njoro.
When we meet him here at the hospital, Kibet looks suspicious of his surrounding and takes off at everyone who approaches him. He hates vehicles. His mind says yet to come to terms with what is no longer a hostage of wild monkeys. Kibet has a peculiar eating habits. He is fond of bananas, bread and soda. Previous habits have continued to haunt his present times. He prefers to sleep in the open, the cold weather in the area notwithstanding. News spread in the early 1970s that Kenya forest wardens had stumbled upon a baby in the forest, huddled among a group of monkeys that were notorious for destroying maize crop in the area. Mzee Ewoye Kiru has worked in the facility since 1963, remembers when Kibet was brought in by the forest guards.
Naenda nyani, naenda nyani, naona mtu iko chini, nafuata nyani. Naangalia, hii ni mtu anataka kupika. Basi nashika, nakamata yeye. Anapeleka wapi? Napeleka Chepkorio kwa dio. Ofisi kwa dio. Sasa napaisha nguo hapa, napatia chakula, napa maji, napeleka mpaka Chepkorio hospitali. Basi nakaa siku mbili tatu, analeta na ambulance mpaka hapa.
Kibet was made friends at the facility has difficulty in structuring his sentences, but the management says he has been helpful with the daily chores. He, however, vividly recalls the times he was rescued from the monkeys, but cannot continue with the seamless conversation on the same. Monkey ilikuwa inafanyanga wewe nini? Inatolewa wapi chakula?
Nasema kwa jikoni.
Inaiba?
Bwana iwa.
Inaletea wewe?
Naleta sayo.
Nini? Inaleta nini?
Chai.
Na
Na mkate.
Basi kukaa hapa, sisi na wasiwasi, na pia maji hapa, na kwanya na kukaa hapa, na hara hapa, na makani hapa, nini, zinapunza punza yeye hata choo. Basi ile opera alikuwa anaenda na alikuwa kwa mwili yote napona.
Ikinyesha anapenda sana kutembea, hapendi nyumba sana sana. Usiku ana halali, anazunguka all the way round akiwa anaongea akiimba manyimbo kama Tondori na manyimbo zingine yenye sisi hata kuelewa hatuelewi.
The facility erected a structure behind their kitchen that houses Kibet. Interestingly, it does not have a door or any windows because they realized he could not be contained in an enclosed room.
Sasa yeye taki mlango apunge, lakini mtu nakuja punge yeye alafu anapika. Nataka mlango hiyo inakuwa wazi, anaangalianga nje. Anataka hiyo mlango wazi, yeye anamkanga saa yote. Naona hiyo barabara hivi hii namna hii, naenda nakimbia, napitia hii, nazunguka usiku yote. Nakuja kulala kidogo na kupungua kichwa. Na kupungua kichwa naangalia hivi. Hapo nikangi kichwa.
He doesn't leave the facility, but we can rely on improvements that we have seen with time.
It has been a long journey for one Kibet Arap Chemargar. A lot has been said about his character traits, but the bottom line remains.
Nani? Nani napeleka hiyo kitu?
Kibet has found a second home here in Tambach area, Elgeyo Marakwet County.
Kwani nani? Si takula ugali.
Utakula nini? Elvis Kosgei, KTN News, Tambach area, Elgeyo Marakwet
Nani napeleka hiyo kitu? Napeleka hiyo kitu. Napeleka.
County.